Mtazamaji, hapa nimefika katika soko la Karume la watu wenye ulemavu ambapo tunaenda kuzungumza na watu walioathirika lakini pia viongozi. Mimi ni Happy Pareso, endelea kuwa nami.
Ambayo umeipata.
Kwa majina naitwa John Daudi Fungo, ni mfanyabiashara wa mifuko na huduma za kifedha hapa Karume. Nimepata taarifa saa 12:15 kwamba kuna shida ya moto maeneo ya Karume. Nimechukua pikipiki imeniwahisha kunifikisha, lakini nafika tayari moto ulikuwa umeshanasa eneo langu na hakuna kitu nilichokitoa. Na mimi ni muhanga pia wa Kariakoo soko dogo. Ni miezi miwili kama sio mitatu iliyopita, sidhani kama mwezi tumemaliza maeneo haya. Tumeondolewa, tumeletwa hapa, lakini sehemu ambayo niligawiwa eneo langu mimi ni dogo sana, yapata hatua mbili kuweza kuweka biashara zangu. Mimi nilikuwa nafanya biashara ya dagaa, kwa ni lazima sasa nipange sehemu nyingine. Nikawa nimepanga eneo hili unaoliona hapa, lakini nikiwa na malengo ya kubadilisha biashara, nikaweka mifuko, nikaweka maji, vinywaji kama unavyoona hilo friji limeungua, lakini na huduma hizo za kifedha ambazo ndizo ambazo nazifanya mara zote. Lakini kwa bahati mbaya sana vyote vimeungua, hamna nilichoweza kukiokoa.
Na kwa makadirio ni hasara kiasi gani?
Nikifanya hesabu ya vitu vyote vilivyoungua inakuwa ni kazi sana au kuweza kusema, ila kwa haraka haraka ile ambayo nimeingiza ni zaidi ya milioni 5 ambayo nimeingiza ofisini, kwa marekebisho zaidi ya milioni 5.
Sawa, tumeona kuna masuala ya bima ya majanga. Pengine umeshawahi kuwaza labda kujiunga na mfuko wa bima inapotokea majanga kama haya uweze kufidiwa?
Changamoto kubwa, wengi tunachumia tumbo. Kwa hiyo unavyoniletea bima ya janga la moto, muda huo mimi naokota okota ili nipate 2000 nikale, 1000 ni save nauli. Unakuja unaniambia nikate bima ya majanga ya moto ambayo inagharimu pesa nyingi, maana yake nitoe msingi wangu. Nikitoa msingi sina cha kufanya mjini tena. Kwa hiyo nalazimika sasa niishi kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Lakini tunatamani sana kuwa na hizo bima, lakini shida ni kwamba nimefanya biashara dogo dogo sana, na hizo bima zinakuwa na gharama fulani ambazo zinanihitaji nizitoe mimi. Hizo gharama ndio hizo ambazo nashindwa ku afford.
Naye naibu katibu wa soko la Karume la watu wenye ulemavu Mohamed Sona alikuwa na haya ya kuzungumza.
Kwa sasa mkuu wa wilaya ya Ilala ameshateua tume ya kuchunguza chanzo halisi cha janga hili la moto katika eneo hili la soko la Karume. Kwa hiyo uhalisia tutaupata baada ya ile tume kuhakikisha kwamba imechunguza vya kutosha na kupata majibu sahihi ambayo yatatuongoza. Lakini vyanzo vinatueleza umeme ulikatika mida ya saa 9 za usiku na ukarudi saa 11 na vidakika vyake, lakini ndipo moto ulipoonekana katika eneo hili, katika banda ambalo lilikuwepo hapo katikati hapo. Kwa hiyo walisikia tu mlio, mlinzi anaturipotia kwamba alisikia mlio, baada ya kuchunguza kuangalia akaona ni moto unawaka. Kwa hiyo ndo akafanya jitihada za kuwasiliana na watu wa zimamoto, na wazimamoto kwa kweli wamejitahidi kuwahi, na ndipo unaona kwamba mabanda haya, ina maana bila zimamoto ingeteketea yote. Yapo zaidi ya 98 yameteketea karibu 36 hivi. Kwa tume ya kuchunguza chanzo halisi cha janga hili la moto katika eneo hili la soko la Karume. Kwa hiyo uhalisia tutaupata baada ya ile tume kuhakikisha kwamba imechunguza vya kutosha na kupata majibu sahihi ambayo yatatuongoza. Lakini vyanzo vinatueleza umeme ulikatika mida ya saa 9 za usiku na ukarudi saa 11 na vidakika vyake, lakini ndipo moto ulipoonekana katika eneo hili, katika banda ambalo lilikuwepo hapo katikati hapo. Kwa hiyo walisikia tu mlio, mlinzi anaturipotia kwamba alisikia mlio, baada ya kuchunguza kuangalia akaona ni moto unawaka. Kwa hiyo ndo akafanya jitihada za kuwasiliana na watu wa zimamoto, na wazimamoto kwa kweli wamejitahidi kuwahi, Na ndipo unaona kwamba mabanda haya, ina maana bila zimamoto ingeteketea yote. Yapo zaidi ya 98 yameteketea karibu 36 hivi. Kwa wakati huu kwanza tumeambiwa tuwe na subira kwa muda wa siku 5 ili zoezi liweze kufanyika la uchunguzi, na tutapata ushauri, na bahati nzuri katika kamati na sisi tumo. Kwa hiyo naamini kwamba tutatoka na kitu ambacho ni sahihi.
Shughuli zenu za kawaida zinaendaje kuanzia sasa mpaka siku 5?
Kwa kweli janga linapotokea inatakiwa kuwe na uvumilivu ambao ni wa kibinadamu. Popote panapotokea janga kuna stahili uvumilivu, subira, ili tatizo liweze kuwa na ufumbuzi. Kwa hiyo tunachoambizana na wanachama wetu na wafanyabiashara ni kwamba tuweze kuwa na uvumilivu wakati tunaliendea swala hili kulitafutia ufumbuzi, ili tuweze kurudi kwenye biashara zetu na kutafuta mkate wa kila siku.
Na
Kwa kweli eneo hili ni la wajasiriamali, watu wenye ulemavu ndio wapo. Kwa hiyo tuseme kwa sababu sisi ndo wajasiriamali, lakini asilimia kubwa kwa sababu ni walemavu tunashirikiana na watu wasio na ulemavu ili kupata support ya kuendesha hizi biashara. Kwa hiyo sote tumeumia, haijalishi kwa sababu ni eneo la walemavu, sisi ni part and parcel ya watu wasio na ulemavu. Kwa hiyo tuseme tumeathiriwa wote kama jamii, na tunawaomba tuwe na subira kwa pamoja ili kuhakikisha swala hili tunalifikia kwenye mwelekeo sahihi wa kuendelea na biashara.
je, kuna vitu ambavyo mmeweza kuviokoa
Hakuna kitu kilichookolewa katika mabanda hayo unayoyaona yameteketea, hakuna.
na hakuna mtu ambaye ameweza kupata madhara, ambaye alikuwepo ama nini?
Kwa kweli tushukuru Mungu kwamba amejalia hakuna aliyopata janga la kuungua na moto katika nani, kama binadamu akapata madhara ya moto. Kwa kweli tushukuru Mungu hilo ametulinda.
Okay, tumalizie kwa nini rai yako kwa serikali, nini rai yako kwa wanajamii, na nini rai yako kwa wale wote ambao wanahusika na hili swala?
Mimi rai yangu kwanza ni kwetu sisi tuwe na tahadhari, sisi wafanyabiashara, wakati tunaweka miundombinu ya umeme, tuhakikishe tunawaita wataalamu sahihi ambao watatuhakikishia kwamba kwenye eneo lako la biashara au nyumbani kwako kuwe na uhakika kwamba nyaya zilizowekwa zinastahili nguvu ya vitu unavyovitumia ili kuepuka majanga yasiyo ya lazima. Na tunaiomba pia serikali na TANESCO kuwa wakali kwa wale ambao watakuwa wanazembea kuhakikisha kwamba anapoingiza umeme wiring ni sahihi. Na tunaomba kwamba mtu wa kwanza wa wiring akifanya, afisa mwingine ambaye ni mtaalamu apatikane kuidhinisha moto kuingia, kuliko watu anayefanya wiring ni huyo huyo, yeye akienda kuomba pengine umeme unaingia, na mazingira yale ya umeme ni salama kweli kuwekwa, wawe na uhakika huo. Kwa hiyo mimi hiyo rai yangu kwa serikali, lakini na sisi wenyewe tujithamini na mali zetu tuzithamini ili tuweze kuokoa, kwa sababu ukiwekewa na kishoka alafu ukawekewa umeme kwa sababu unawahi, madhara yake ndo haya, unapoteza milioni zako 2, 3, 10 kwa ajili ya uzembe ambao tunaendelea nao. Tuache mazoea ya vishoka, tuingie kwenye uhalisia wa maisha sahihi.
Tukumbushe.
Kwanza nichukue fursa hii ya kuwashukuru waandishi wa habari kwa kuweza kuja kutukimbilia katika tukio letu hili la moto. Kwa jina naitwa Omar Kumbilamoto, ni mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam. Nichukue fursa hii ya kuwapa pole wafanyabiashara wote ambao wamepata na kadhia hii ya moto, na kipindi hiki vile vile wawe na subira, kwa sababu ni jambo limetokea ghafla na pasipo kujua chanzo chake. Kwa hiyo niwaombe wawe na subira, lakini vile vile sisi kama jiji ilikuwa tuna mkakati wa kuendeleza kuwapa elimu namna ya kutumia matumizi ya bima. Na hapa katika kuzunguka kuna wafanyabiashara na mitaji ya milioni 15, kuna wengine na milioni 6 na laki 5. Na tulishazungumza sana kuhusu swala la kujiunga na bima. Maana yake sasa moto kama huu ulivyotokea, Wangeweza kupata fidia mbalimbali. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo linahitaji sisi kama viongozi kuweza kuwahimiza na kuwakumbusha. Lakini kipekee nishukuru jeshi la zimamoto lilikuja kwa wakati, lakini vile vile ndugu zetu wa TANESCO na wameweza kuuzima kukata hizi nyaya, na vile vile hivi sasa wanasubiria tunguzo 5 waweze kuzibadilisha kutokana na hizi nguzo zingine hizi kuharibika. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa jambo hilo.
Sawa. Na mikakati yenu sasa, tumeona ni majanga ya moto yanatokea mfululizo, kama serikali kuhakikisha kwamba mnafanya mbinu mbadala pengine za kuhakikisha kwamba majanga haya hayajirudii kila wakati.
Yaani majanga ya moto yana sababu nyingi, lakini sisi kama serikali ni lazima kwanza tuje tuimarishe ulinzi sana. Kwa sababu mingine mfano labda nachukulia tu kwa mfano, wanawezekana wafanyabiashara kwa biashara wana magomvi yao, mtu mmoja tu akaamua kuliharibu hilo jambo, inaweza ikatokezea. Lakini vile vile tutaangalia, je, mifumo yao ya moto. Kama unavyojua Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia Suluhu Hassan, baada ya kutokezea uvumi wa kusema labda jiji wanataka kumpa mwekezaji na nini, Mheshimiwa Rais akaambia hapana, wapeni ruksa wajenge wenyewe, tukawaachia wenyewe wajenge. Labda ile mifumo yao ya wiring labda haiko vizuri, ndio tunahitaji hivyo vitu baadaye tuje vyote kuviangalia. Lakini ni jambo ambalo la kusikitisha kwa sababu linatokea mara kwa mara.
Mtazamaji, tayari tumezungumza na baadhi ya watu ambapo wameeleza madhara makubwa waliopata baada ya soko hili kuungua, ambapo wengi wamesema hakuna kilichosalia. Lakini pia viongozi wamewaasa watu wanapofanya wiring wawe na umakini, kwa sababu chanzo cha moto huu kinasemekana ni mlipuko wa umeme. Mimi ni Happy Pareso wa KC Land Media.